Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo Alhamisi hii. Chama cha UDA kimekamilisha maandalizi ya uchaguzi wa chama hicho kwenye kaunti mbalimbali humo nchini. Uchaguzi wa viongozi wa chama hicho unatarajiwa kufanyika Ijumaa hii ambayo ni hapo kesho, kama anavyoarifu Daniel Kariuki.
Kwenye makao makuu ya chama tawala cha UDA ilikuwa ni pilka pilka za mwisho mwisho kwenye maandalizi ya uchaguzi wa chama hiki utakaofanyika Ijumaa katika kaunti tano. Vifaa vya kupigia kura vikisafirishwa na bodi ya UDA ya kusimamia uchaguzi kufuatilia kwa karibu, huku usalama ukiimarishwa.
Will be electronic, the first in the country, the first in Africa. There is no party in Africa which have done electronic voting. It will be seamless. It will be free.
Chama cha UDA kikionya dhidi ya wanaopanga njama ya udanganyifu.
It should be very orderly, as has been in the past. And we must make sure that we deliver what we agreed with the party leader.
Uchaguzi huu utafanyika katika kaunti za Busia, Nairobi, Pokot Magharibi, Homa Bay na Narok, ambapo baadhi ya wawaniaji wameelezea matumaini yao kuhusiana na uchaguzi huo.
For aspirants for various positions to prepare adequately and prepare very well, to register many members who will in turn vote for them. So we expect that the UDA elections are going to be free and fair.
Katika kaunti ya Nairobi kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na wale wanaowania, baadhi yao wakidai kuwa baadhi ya wawaniaji hawafai kuwania.
Umeniuliza maneno ya mvurutano baina ya mheshimiwa wetu Gakuya wa Embakasi North aliyekuwa ametangaza anataka chairman kutoka kitambo na gavana wetu wa Nairobi. President wetu ni mtu wa heshima, mtu anajua kuheshimu watu. Aliingilia akakuja katikati akamediate na ikakuwa gavana afanye kazi yake ya ugavana, naye mheshimiwa Gakuya afanye yake ya kutafuta chair wa UDA Nairobi County. Ukienda kwa gavana atakataa. Hata leo asubuhi ukimsikiza atakataa.
Uchaguzi huu umekuwa ukiahirishwa kwa muda. Daniel Kariuki, KTN News,